Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matukio ya wanawake kubakwa na kuuawa Afrika Kusini yaongezeka kwa kasi. Tunatazama kwa nini hali hiyo inatokea. Rais wa Marekani Donald Trump katika ziara yake Mashariki ya Kati aitaka Iran kuacha mara moja kuwasaidia wale aliowaita magaidi. Tutakuwa nchini Somalia kutazama jinsi watu wasioona wanavyokabiliana na maisha ya kila siku.
Mafunzo kama haya ambayo yana madhumuni ya kuwaweka kuwa tayari kwa ajira. Lakini hapa Somalia sio waajiri wengi ambao wako radhi kuandika kazi watu walio na mahitaji spesheli kama hawa.
Kwenye michezo tutaangazia mwisho wa msimu wa soka barani Ulaya. Wachezaji na mashabiki wa Real Madrid walisherehekea usiku kucha baada ya Real kutawazwa mabingwa wapya wa ligi kuu ya Hispania.
Haya ni zamani. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Tunaanzia Afrika Kusini ambapo wanawake wanasema usalama wao umo hatarini kila siku. Katika muda wa majuma mawili sasa, wanawake watano wanadaiwa kuuawa na wapenzi wao. Mashambulio dhidi ya wanawake ni mara 5 juu zaidi kuliko wastani kote duniani. Japokuwa mauaji hayawalengi tu wanawake bali pia watoto na wale katika jamii ya wapenzi wa jinsia moja. Omar Mutasa anatuarifu zaidi kutoka Johannesburg. Tunaonya tu huenda taarifa ikawapa dhiki baadhi ya watazamaji.
Maombolezi ya kuhuzunisha kwa ajili ya Karabo Mokoena. Alivamiwa akauliwa, kisha mwili wake ukamiminiwa tindikali na kuwashwa moto. Mpenzi wake ameshtakiwa kwa mauaji.
I am livid. Too many.
Mashambulio hayo dhidi ya wanawake katika siku za hivi karibuni kulisababisha kuanzishwa kampeni katika mtandao wa kijamii kwa jina #wanaume ni ghasia. Kisa kama hiki kilichoangaziwa ni cha Bulekwa Morane. Alitekwa kutoka eneo la kuegesha magari ya teksi huko Soweto mnamo mwezi Februari.
Calling me names and telling me he was going to go rape
Alikuwa ananitukana huku akiniambia kuwa atanibaka na kuniua.
and kill me.
Alifanikiwa kuruka kutoka gari linalokwenda kwa kasi na amebakia na majeraha mabaya.
I was just like, okay, you have to jump out, Boogie. That's all you have to do.
Nilijiambia lazima niruke nje.
If you don't jump out, then you're gonna go die. I don't want this experience to change how I feel about men.
Lakini sitaki tukio hili libadilishe dhana zangu kuhusu wanaume.
You know, there are some good men out there.
Kuna wanaume wazuri huko nje, na huyu alikuwa kiazi kibovu tu.
And this was just one rotten potato, one bad man.
Mwanamume mmoja mbaya.
We can't say men, all men are trash.
Hatuwezi sema wote ni wabaya, ni wale tu ambao wanafanya vitendo vibaya na lazima wakabiliwe.
It's just those men that do bad things.
Licha ya kuwa kumekuwa na malalamiko mapya ya umma juu ya ukatili dhidi ya wanawake, hili siyo jambo geni Afrika ya Kusini. Wanawake wengi wanahofia maisha yao kila siku,
You walk in the street, you get catcalled, like men will greet you, and if you don't reply,
Ukitembea barabarani unapigiwa mluzi, usipojibu wanaanza matusi. Kama ulikuwa unatembea watajaribu kukushika matiti na kukuchapa makalio.
that are very problematic as a woman.
huku wazazi kote nchini wakiulizana nini kifanywe ili kuwalinda watoto wao. Macho sasa yameelekezwa wanaume kuona mtazamo wao juu ya hadhi ya wanawake. Omar Mutasa, BBC, Johannesburg.
Na twende Nairobi sasa tuungane na Jean Paul Murunga ambaye ni mtaalamu wa masuala ya ukatili wa kijinsia na mratibu wa mipango katika shirika binafsi la Equality Now akiwa katika studio zetu za Nairobi, mtaa wa Kijabe. Bwana Murunga, watu wanajiuliza kwa nini Afrika Kusini hali ni mbaya zaidi?
Hali ni mbaya kwa sababu unyanyasaji wa wanawake umezidi, umeongezeka kwa kiasi kikubwa, na vyombo vya sheria ni kama vimelegea, ndio maana unakuta kuna huo utata.
Kwa hiyo ni Afrika Kusini peke yake kwa sababu Afrika Kusini ndio inaongoza katika sehemu nyingi duniani.
Sio Afrika Kusini peke yake, lakini hii ni shida ambayo imeikumba dunia nzima. Hata hapa Kenya tukiangalia, unakuta kati ya wanawake watatu basi mmoja atakwambia kwamba amewahi pitia shida kama hiyo katika utoto wake, na kati ya wanawake 10 basi 4 kati yao washapitia dhuluma kama hizo. Kwa hivyo ni jambo ambalo linafaa liguziwe kwa undani sana, na sheria inafaa ishike mkondo wake, na wanaume tunaomba kwamba tuingie kwenye huu mjadala, maana ni sisi ambao tunaweza tukawalinda wamama na wanawake.
Kwa hiyo ni sheria peke yake au pia elimu na ufahamu zaidi kuhusiana na kuheshimu jinsia tofauti?
Ni elimu ya kubadilisha mienendo na mtazamo wa mwanaume, maana pale jadi tuliona kwamba wanaume wengi waliona wanawake kama vyombo, lakini kwa sasa hivi tumetambua kwamba wanawake wana haki sawa na wanaume. Kwa hivyo elimu ni muhimu, na ndio maana equality nayo kwa sasa hivi tunashirikiana na mashule za msingi na hata shule za upili kwamba tunawaelimisha wale wanafunzi wale wavulana kwamba mwanamke ni mtu binadamu kama wewe na pia ni wa maana duniani. Kwa hivyo inafaa umheshimu, umtii na pia umpe nafasi ya kuishi maisha yake kama binadamu.
Kwa nini wanaume tunakuwa wazito sana kuelewa swala hilo?
Ni kwa sababu ukiangalia historia yetu pale jadi ni kwamba uzito mkuu ulikuwa umetiliwa katika jinsia ya kiume, maana hata kwenye familia unakuta kwamba mwanaume alikuwa anatazamiwa kwamba yeye ndio nguzo, maana yale ndio mambo tulikuwa tunafundishwa pale na tamaduni. Lakini kwa sasa hivi tumeelimishwa, tumeelewa kwamba watu wote tuko sawa, awe mwanaume au mwanamke, katika uongozi, katika familia. Na ndipo unaona kwamba kuna hii changamoto kwamba ili mwanaume haje aelewe haya, lazima aelimishwe, lazima aonyeshwe kwamba ni kwa nini inafaa umheshimu binadamu mwenzio.
Jean Paul Murunga, asante sana kuzungumza nasi moja kwa moja kutoka studio zetu za Nairobi. Habari zaidi kuhusiana na taarifa hii unaweza kupata pia kupitia bbcswahili.com moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi. Naam, na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Taarifa kutoka Marekani zinasema aliyekuwa mshauri mkuu wa Rais Donald Trump katika masuala ya usalama wa taifa Michael Flynn atakataa kutoa ushahidi mbele ya kamati ya uchunguzi ya Senate. Bwana Flynn ameitwa rasmi kisheria kutoa ushahidi kuhusiana na uwezekano kuwa Urusi iliingilia kati uchaguzi wa urais mwaka jana, lakini taarifa inaeleza kwamba atatumia kipengele cha sheria kinachompa nafasi ya kutotoa ushahidi. Rais wa Sudan Kusini Salva Kiir ameanzisha mazungumzo ya kitaifa, mchakato ambao anaeleza huenda utatatua matatizo mengi ya taifa hilo. Vita vya wenyewe kwa wenyewe vilizuka mwaka 2013 na Sudan Kusini inaonekana imegawanyika hata zaidi. Katika mkutano wa kuwaapisha viongozi wa mazungumzo hayo, Bwana Kiir alitangaza kusitisha mapigano. Hata hivyo, amesema kiongozi mkuu wa waasi Riek Machar hatoshirikishwa. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron Jumatatu ijayo anatazamia kukutana na Rais Vladimir Putin katika kasri ya Versailles karibu na mji wa Paris kwa nia ya kuimarisha tena uhusiano kati ya nchi hizi mbili. Afisi ya rais ya Ufaransa imeelezea kwamba itazindua maonyesho ya kuelezea miaka 300 ya uhusiano kati ya Ufaransa na Urusi ulioanza tangu enzi za Peter the Great alipoitembelea Ufaransa mwaka 1717. Naam, Donald Trump, rais wa Marekani, amewasili nchini Israel ikiwa ni hatua ya pili ya ziara yake Mashariki ya Kati na Ulaya. Ziara yake hii inalenga kufufua makubaliano ya amani Mashariki ya Kati. Akizungumza mjini Tel Aviv, Bwana Trump amesema kuna fursa ya nadra ya kuleta amani na utangamano katika eneo hilo kwa kufanya kazi pamoja. Amepokelewa na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na kesho atakutana na kiongozi wa Palestina Abu Mazen au Mahmoud Abbas. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Rais Trump ametokea Riyadh nchini Saudi Arabia alikuanzia ziara yake rasmi na kuwasili nchini Israel. Nchi hizi mbili hazina uhusiano wa kibalozi. Rais Trump anataka kuonyesha kwamba yuko tayari kufanya mambo yake kwa njia yake yeye mwenyewe. Kwa kupokewa kwa mapokezi ya shamra shamra, viongozi wa Israel wamefika kwa wingi kumpokea mshirika wao mkuu wa nchi yao.
We have before us a rare opportunity to bring security and stability and peace to this region and to its people, defeating terrorism and creating a future of harmony, prosperity, and peace.
Mbele yetu tuna fursa ya kipekee ya kuleta usalama na uthabiti na amani katika eneo hili na watu wake, kushinda ugaidi na kuleta siku za usoni kuwa na utulivu na amani. Lakini tutafikia hayo kwa kufanya kazi pamoja, hakuna njia nyingine yoyote.
But we can only get there working together. There is no other way.
Tayari Bwana Trump amewavunja moyo wa Israeli wengi. Ameahidi kuuhamisha ubalozi wa Marekani kutoka Tel Aviv na kuhamishia Jerusalem. Hata hivyo, kuna ishara kwamba haitofanyika hivyo. Kumekuwa na onyo kwamba jambo hili huenda likachochea wasiwasi na Wapalestina. Lakini Mwisraeli mmoja wa Kimarekani aliye karibu na Bwana Trump ana msimamo thabiti.
Uhusiano na Israel umetengenea, uliathirika miaka 8 ya Rais Obama.
The relationship with Israel has been impaired. Again, 8 years of Obama, the American-Israeli relationship was destroyed, putting daylight between the United States and Israel.
Uhusiano wa Marekani na Israel ulifadhaika, uliingia dosari baina ya Marekani na Israel.
I mean, there's no daylight anymore.
Na kusudia hivi sasa hakuna dosari tena.
We're together as we should be.
Mjini Ramallah, Wapalestina wanataka Bwana Trump aonyeshe nia yake halisi ya kuwekwa kwa taifa la Palestina.
To move forward in a two-state solution, it starts with recognizing the state of Palestine and getting the boot of occupation off of our neck.
Ili kusonga mbele kuhusu kuweko kwa mataifa mawili, ni lazima kwanza kutambua taifa la Wapalestina na kuondoa umiliki uliotuzonga.
That's something the U.S. could pressure Israel into doing if they would be serious about holding Israel accountable.
Hiki ni kitu ambacho Marekani inaweza kushinikiza Israel kufanya ikiwa wana nia thabiti ya kuiwajibisha Israel.
Katika ziara hii fupi, Rais Trump atakutana na viongozi wa Israel na pia wa Palestina. Wakati kurejelewa kwa mazungumzo ya amani hayatofanyika hivi sasa, inaelekea kwamba hivi karibuni tu ikulu ya Marekani ya White House itadhihirisha makubaliano ya siku ya usoni yatakuwaje. Suluma Kasim, BBC.
Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Karibu tena katika Dira ya Dunia hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu siku huu: mashambulio dhidi ya wanawake nchini Afrika Kusini inaripotiwa kuwa yako juu mara 5 zaidi kupita wastani duniani kote. Rais wa Marekani Donald Trump yuko nchini Israel ikiwa ni hatua ya pili ya ziara yake Mashariki ya Kati na vilevile barani Ulaya. Zaidi ya watu milioni 31 wamekimbia makazi yao mwaka uliopita kutokana na mapigano na majanga mengine. Kwa mujibu wa shirika la kuhudumia wakimbizi la Norway, idadi kubwa imerekodiwa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo imekumbwa na ghasia za waasi na mapigano. Pia wengi wa wakimbizi hao wanaishi katika kambi za ndani ya nchi. Dayo Yusuf anatuarifu zaidi.
Kukimbia ndicho wanachofahamu tu kwa sasa. Wengi wa watoto hawa wamehama kutoka kambi moja hadi nyingine maisha yao yote. Kwa sasa hawana uwezo wa kuchagua wanachopata. Maisha ni magumu kwao na orodha ni ndefu mno ya masaibu yanayowakumba. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, DRC imekuwa mkasa wa kibinadamu uliosahaulika. Tatizo kubwa nchini humo ni idadi ya watu wanaolazimika kukimbia makwao kila mwaka kutafuta usalama. Inakisiwa kuwa idadi hiyo ni kubwa kuliko rekodi ya wakimbizi wa Syria na Yemen mwaka uliopita pekee. Na kama ilivyo katika mkasa wowote wa kivita, watoto ndio wanaoathiriwa zaidi.
Hapa tuko mkambi, shida zenye tuko nazo ni njala na manguo ya kuvala, tunavala uche na ingine kwenye tulitokaka hapaya kuwa mzuri cha kupigia ndani himanguo na mafugo zenye tulikuwa nazo zilibakiaka kule, zilikuliwaka na mabandi. Kukekuwa mzuri tunapasha rudia.
Eneo kubwa lililoathirika na vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini DRC ni mkoa wa mashariki mwa nchi ambako makundi ya waasi yamekuwa yakifanya mashambulio ya mara kwa mara. Katika ripoti ya Umoja wa Mataifa, takriban watu milioni 3.7 wameachwa bila makao, huku nusu milioni wakikimbia nchi. Kati ya raia milioni 92, milioni 7 wanahitaji msaada wa kibinadamu. Na wasiwasi mkubwa ni kwa watoto ambao mmoja kati ya watoto 10 hufariki kabla ya umri wa miaka 5. Baadhi ya watoto hawa wanapewa mafunzo katika madarasa ya muda. Wengi wao wanalazimika kusukumwa zaidi, maana wako nyuma sana kielimu. Pigo kubwa upande wa mashirika yanayotoa msaada ni kuwafikia wakimbizi, maana baadhi ya kambi ziko juu ya milima ambako ni vigumu kusafiri. Wakubwa kwa wadogo, wengi wa wakimbizi hawa wanahisi kunaswa katika kambi hizi, lakini bado wana imani kutafuta namna ya kutoka. Dayo Yusuf, BBC.
Naam, hali ya kutokuwa na uwezo wa kuona ni changamoto kubwa kwa yeyote anaishi na ulemavu huo, lakini katika nchi isiyokuwa thabiti mambo huwa magumu hata zaidi. Shirika la Afya Duniani WHO linaeleza kwamba kati ya kila watu 100, mmoja hana uwezo wa kuona na wengine 100,000 wana matatizo mengine ya macho. Hakuna takwimu rasmi juu ya hali yao ya elimu, lakini kwa mujibu wa shirika la walemavu mjini Mogadishu, mji huo ni kati ya maeneo ya kutatiza sana kwa walemavu. Ferdinand Omondi ana maelezo zaidi.
Saa 1:30 ya macheo kila siku, basi lililojaa wanafunzi linaingia katika shule ya wasioona ya Al-Nur. Mara moja wanakusanyika kwa mkutano wa kila siku. Shule hii ni mojawapo ya shule mbili tu za watu wasioona. Masomo hapa ni ya bure kwa udhamini wa kampuni ya mawasiliano ambayo pia inalipia usafiri.
Wananyosha viungo kama maskauti, ila tu zoezi hili ni kwa kila mwanafunzi ili kuwatia motisha kabla ya shughuli za siku. Hapa kuna wanafunzi 80 wa kila umri, kuanzia wachanga hadi waliooa, ambao hadi sasa kupata nafasi ya kusoma. Abdulrahman Ali ana umri wa miaka 20. Ni somo la sayansi, na kwa vile anafahamu jinsi ya kuandika kwa njia ya Braille, anaandika akisikiza kwa makini. Abdulrahman alizaliwa na ulemavu wa kutoona, lakini licha ya changamoto nyingi ana matumaini makubwa kwa maisha yake.
Mustaqbalka waxaan rajeynayaa in aan macalin noqdo si aan bulshada aan usoo saaro aqoontayda u horumarto.
Ningependa kuwa mwalimu ili niweze kuchangia maendeleo ya jamii. Changamoto kubwa kwangu ni usalama. Mogadishu kuna hatari, ingawa mambo yanazidi kuimarika, kuna nyakati ambayo barabara zinafungwa na kufika shuleni kunakuwa ngumu.
Ciladaha ugu badan aan la kulmay waxaa ka mid ah Muqdisho amnigeeda inta badan aad u hooseeya, laakiin.
Changamoto ni nyingi.
Masomo ya kitaalamu pia yanatolewa hapa Al-Nur, na katika siku hizi za maendeleo kidijitali, masomo ya kompyuta ni muhimu sana. Haya ni masomo ya kompyuta kwa wanafunzi hawa wa darasa la 8, na wanatumia tarakilishi za kawaida, ila tarakilishi yenyewe yana mitambo ya sauti yanayowasaidia kubonyeza vidude. Na ni mafunzo kama haya ambayo yana madhumuni ya kuwaweka kuwa tayari kwa ajira. Lakini hapa Somalia sio waajiri wengi ambao wako radhi kuandika kazi watu walio na mahitaji spesheli kama hawa. Mmoja wa wale wamehangaika kupata kazi ni Mohamed Ahmed ambaye amekuwa na ulemavu huu maisha yake yote. Amesoma na kuhitimu kwa shahada ya uzamili, lakini baada ya kuhitimu anasema ilichukua miaka 5 kupata ajira.
Tasiilaadkiina ma yaalaan oo tasiilaadkii waa yaryahay.
Hamna vifaa vya kusaidia watu wasioona kufanya kazi zao, na kama kunayo ni chache mno.
Dadkii aqoonta lahaana waa wax waa ka joogaan, hase ahaatee dowladdii aaminaadeedii iyo dadkii naafada ahaa guud ahaan isla fogeynteeda gaar ahaan.
Na pia serikali haiwapi nafasi walemavu haswa kama sisi.
Lakini wanafunzi wanajitahidi kuendeleza masomo yao hapa Al-Nur wakiwa na matumaini kuwa siku moja Somalia pia itawapa nafasi. Ferdinand Mondi, BBC, Mogadishu.
Naam, katika habari za michezo muda mfupi ujao, Cleveland Cavaliers wana mlima mrefu wa kupanda kutokana na matokeo ya mwishoni mwa wiki. Peter Musembi atakuwa hapa na habari hiyo na nyingine kadhaa za michezo. Hii ni London. Karibu tena, na sasa ni habari za michezo na Peter Musembi. Peter, karibu sana.
Asante sana Salim. Na msimu wa soka barani Ulaya umemalizika mwishoni mwa wiki na sasa mabingwa wa ligi ambazo ni mashuhuri wanafahamika kuanzia Hispania, Ujerumani na Italia. Mechi za mwisho kwenye ligi hizo za mataifa hayo zilichezwa mwishoni mwa wiki. Kwa hivyo tunaangazia hayo na mchambuzi wetu hapa katika studio Israel Saria. Uhispania, La Liga, wachezaji na mashabiki wa Real Madrid wamekuwa wanasherehekea usiku kucha. Hiyo ni kwako Saria. Kitu gani kinafanyika huko?
Ni ushindi mkubwa na muhimu sana kwa sababu hii ni mara ya kwanza ndani ya miaka 5 Real Madrid kuweza kushinda. Nakumbuka kwamba mwanzoni Barcelona walikuwa wamewaacha mbali sana, lakini kwa jitihada za timu nzima ya Real Madrid wakiongozwa na Cristiano Ronaldo wamekuwa wakivunja rekodi baada ya rekodi na hatimaye sasa wameweza kuwa mabingwa tena. Labda hivi karibuni tarehe 3 mwezi ujao katika nchi ya Wales nafikiri, ambayo ni fainali ya kombe la klabu bingwa Ulaya, wanaweza wakaweka rekodi nyingine tena. Kwa hiyo imekuwa ni ushindi muhimu sana na hasa kwa Zinedine Zidane ambaye amekuwa ni mchezaji na hatimaye ameweza kuwa kocha wa muda na baadaye akathibitishwa kuwa kocha. Kwa hiyo ni ushindi mkubwa na sana.
Ushindi mkubwa. Umesema wanasubiri kukutana na Juventus fainali ya ligi ya klabu bingwa Ulaya, lakini huko huko Italia kwenyewe Juventus nao wamekuwa wanasherehekea sawa na Real wanavyosherehekea Hispania.
Naam. Naam, wameweka rekodi na wameweza kushinda kombe la Serie A mara 6. Ni rekodi ya kwanza kabisa baada ya kuwashinda Roma kwa tofauti ya pointi 4, na huu ni ushindi mkubwa sana kwa hii timu ya Juventus ambayo nafikiri kila kitu kinaashiria kwamba ni moja kati ya vilabu bora kabisa ambavyo vimetokea katika Italy, na yote yametokea yakiacha yakifunika mabaya yaliokuwa yametajwa kuhusiana na Muntari kubaguliwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ushindi wa Juventus umeweka soka la Italy katika ramani nyingine tena ya Ulaya.
Tukirejea hapa England, tayari bingwa alikuwa anafahamika tangu wiki iliyopita, na habari kubwa leo ni kwamba yule David Moyes, meneja wa Sunderland, amejiuzulu. Hiyo ni baada ya timu yake kushushwa daraja.
Naam.
Ila mechi za mwishoni mwa wiki zilikuwa na umuhimu wake sana hapa England, hasa mbili.
Naam, umuhimu mkubwa ulikuwa ni kati ya mechi ya Arsenal walipocheza na Everton, kwa sababu ilikuwa ni lazima Arsenal washinde, lakini matokeo yao yalikuwa na maana kwa sababu Liverpool wakati wanacheza na Middlesbrough walitakiwa waweze kutoka sare ama kupoteza huo mchezo, lakini matokeo yakawa tofauti kwa maana ya kwamba timu ya Liverpool ikaweza kuwashinda, na hivyo Arsenal kwa kweli hawakuweza kufua dafu, kwa sababu kama unavyofahamu msimamo wa ligi ni kwamba lazima uwe unaongoza kwa points ndio baadaye waangalie tofauti ya magoli. Kwa hiyo hata wangeshinda kwa magoli 200 bado timu ya Arsenal isingewezekana.
Isingewezekana.
Hii ni mara ya kwanza.
Katika miaka 20 Arsenal kuwa nje ya nne bora ni pigo kubwa sana, mashabiki wengi wamepokea.
Arsenal kukosa. Naam. Na tukizungumza kidogo kuhusu kuna timu ambazo mimi si tukiacha ya Ulaya.
Naam.
Jana Serengeti Boys mimi nilitarajia sana na nilikuwa na ndoto waende kombe la dunia nchini India.
India.
Hawakuweza, lakini tusikate tamaa. Kuna la kujivunia pale.
Naam, ni vijana ambao wamewekwa pamoja vizuri na lazima tuwape pongezi TFF chini ya Rais Malinzi. Amejitahidi sana kuweza kuwaweka Watanzania pamoja kuhakikisha kwamba timu inafanya vizuri na wamepata nguvu kutoka katika kila kona ya Watanzania na wapenzi wa soka, na hata ndugu zetu wa Kenya majirani wamekuwa wakitakia kila laheri timu ya Serengeti Boys. Nafikiri ni msingi mzuri sana huko tuendako kama timu itabaki pamoja na kuwa na nidhamu na kuhakikisha kwamba vijana wanakuwa pamoja.
Msingi mzuri, na mimi nawapongeza Serengeti Boys, wasikate tamaa. Tuendelee na michezo mingine. Katika mchezo wa kikapu, baada ya kuwa wameshinda michezo miwili ya kwanza katika mfululizo wa fainali za kanda ya mashariki ligi kuu ya NBA, Cleveland Cavaliers walidhani watakuwa na kazi rahisi kufika fainali ya ligi kuu Marekani, lakini inawabidi kujipanga upya. Walipoteza mchezo wa tatu dhidi ya Boston Celtics. Ingawa Cavaliers walianza kuongoza mapema, lakini Boston wakipania kulipiza kipigo walichopata mchezo wa pili, walitia bidii za mchwa robo ya nne ya mchezo, wakabugiza 3 pointer za kutosha kuwapiku Cavaliers na kuibuka washindi mchezo huo wa tatu. Imebakia michezo minne na mshindi wa jumla ndiye atakayecheza fainali dhidi ya Golden State Warriors. Habari zingine za alasiri hii ni kuwa aliyekuwa bingwa wa mashindano ya pikipiki ya motorsport Nicky Hayden amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 35 siku tano baada ya kuhusika katika ajali akiendesha pikipiki. Marekani huyo aligongana na gari nchini Italia Jumatano iliyopita. Alipata jeraha baya la ubongo na alikuwa katika chumba cha wagonjwa mahututi. Hayden ambaye alishiriki mashindano ya ulimwengu ya pikipiki nchini Italia mwezi huu alishinda mashindano ya MotoGP ya mwaka 2006. Ni hayo tu katika michezo usiku huu. Kwako Salim.
Asante sana Peter Musembi na habari hizo za michezo. Kwa haraka haraka nipitie ujumbe wako kuhusiana na taarifa yetu kubwa hii leo ya ubakaji na mauaji nchini Afrika Kusini. Chamoshi Hamis Matuga, asante sana, umeniandikia ujumbe kwenye Facebook unasema serikali lazima inapaswa kuungana bega kwa bega na jamii kudhibiti vitendo hivi vya ukatili. Ali na Mao anasema serikali haiwezi kumaliza vita hivi kwa sababu chanzo cha ukatili wa wanawake sana wanasababishwa na wivu wa mapenzi. Clifford Harrison anasema wananchi tunapaswa kusaidiana kupaza sauti zetu kwa nguvu zote kupinga ukatili. Asante sana kwa ujumbe wako huo. Na kabla sijaondoka, hatimaye wiki iliyopita mwandishi mmoja wa habari Ujerumani aliishiwa kumwagiwa champagne baada ya timu kushinda ubingwa, lakini jana yalimkuta huyu meneja wa Real Madrid Zizou Zinedine Zidane, sherehe hizo zikiongozwa hapo kama unavyoona na Marcelo ambaye baada ya kuchukua ubingwa katika kipindi cha miaka 5, ubingwa wa La Liga, wanasherehekea hivyo. Lakini tizama mara nyingine tena, wana kazi kubwa mwezi ujao kucheza fainali ya klabu bingwa Ulaya. Zizou ambaye huwa anaonekana mtu mpole sana, naona alishtushwa kweli kweli, lakini anashangilia.
Yamemkuta Zizou hizo na tarehe 3 Juni, sijui atakuwa amepona hayo.
Akishinda itakuwa hatari kweli kweli. Mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu wa leo.
Mimi ni Peter Musembi, tukutane kesho sana wakati kama huu.
Jina langu ni Salim Kikeke, niwakumbushe tu msikose kutembelea tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mimi ni Salim Kikeke. Usiku mwema, alamsiki.
Lala unono, au sio?